Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua, napenda nitumie fursa hii kuweza kutoa msaada kwa wale wakina mama ambao wameshajifungua lakini maziwa hayatoki. Kuna kombe ambalo linaweza likaandikwa. Kwanza kombe la kwanza ni Surati Yasini yote, itaandikwa Surati Yasini yote. Hiyo ni ya kwanza ambayo hapa hatuwezi kuonyesha mfano wake kwa sababu inahitaji kidogo muda mrefu, na hapa tunaenda kwa dakika kadhaa tu. Kwa hivyo Surati Yasini yote anaweza kaandikiwa mama ambaye ameshika ujauzito, ameshajifungua lakini maziwa hayatoki, maziwa yatatiririka kweli kweli kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ziko njia nyingine watu wakisema kwamba unaweza kutumia uji wa pilipili manga na kadhalika. Hizo sio kwamba zinakataliwa, ni njia ambazo zipo zinasaidia, lakini pia mfahamu kwamba kupitia Qur'ani pia hayo ambayo yanawezekana katika njia hizo pia yanawezekana katika upande huu. Sasa nitaeleza hiyo Yasini nimeitaja katika upande wa kombe la kufungua maziwa kwa mama ambaye ameshajifungua, lakini chokuwa nataka nionyeshe mimi ni njia nyingine ya pili ambayo ni hii. Hili ni jedwali pia unaweza kulitumia na limeshatumika, limekuwa ni mujarrab sahih, kwa ajili ya kufungua masala hayo. Ikawa maziwa yanatoka kwa wingi. Njia ziko nyingi hapa, kuna njia nyingi sana, lakini tunatoa zile chache ambazo tunaweza kuzitoa kutokana na wakati. Kwa hiyo utaandika hili jedwali, utaandika jedwali hili, basi Mwenyezi Mungu atajalia maziwa yatatiririka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Haya ni mambo ambayo yapo ndugu zangu na yanasaidia watu. Ni watu kutokufuatilia, lakini kupitia kitabu na tiba, kupitia vitabu kuna mambo mengi sana ya ajabu ambayo mtu anaweza akasaidikika kupitia njia hizo. Kwa hivyo hili kombe utaliandika muda wowote, saa yoyote. Utatumia wino wa zafarani. Unatumia wino wa zafarani nyekundu au zafarani ya njano. Zafarani ni kitu gani? Ukiingia katika maduka asili uliza nataka zafarani ya maji nyekundu. Useme hivyo, nataka zafarani ya maji nyekundu au zafarani ya maji ya njano. Mpaka kijani pia zipo, lakini hapa utatumia nyekundu au ya njano. Na hizi zafarani pia zina elimu yake. Na elimu yake si kwamba kila zafarani kila rangi unaweza kutumia. Kuna rangi na rangi kwa kutumia kwa jambo fulani. Kuna makombe ya kuua majini mwilini na mashaitani, nayo yana wino wake maalumu. Kuna makombe pia ya kufungua mambo ya kheri, riziki, kufungua biashara, nayo unatakiwa uandike kwa rangi maalum. Kuna makombe ya kuzuia uadui usikufikie. Makombe ya kuzuia uadui usikufikie katika mwili wako, yani mwili wako unautia kinga kupitia makombe. Makombe ya maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu. Basi wewe ukinywa lile kombe, hakuna ambaye atakayekuroga, hakuna ambaye atakufanyia uadui utakufikia mwilini. Yani mwili wako unakuwa kama umeshaweka shoti. Atakapokugusa mchawi wa aina yoyote, basi atapigwa shoti kubwa sana, shoti kubwa sana. Na ndio maana ukasikia mchawi au mtu fulani kadhalilika, mtu fulani kaumia, anapata magonjwa ya ajabu, ni kwa sababu ya kuwachezea watu ambao wamejikinga na makombe yale makali makali kutokana na uadui. Kwa hivyo kombe hili ni kombe liziadati laban fi thadil mar'a, ni kombe la kuzidisha maziwa, kuongeza kiwango cha maziwa ili mtoto anyonye vizuri. Mtoto anahitaji maziwa mengi ya kutosha ili aweze kuishi na kuwa na maisha yaliyokuwa mazuri bora. Na mtoto anaponyonyesha kuna faida nyingi. Wengi sasa hivi wapendi mambo ya kunyonyesha, lakini kunyonyesha kuna faida nyingi. Kwanza kunatengeneza mapenzi baina ya mama na mtoto. Leo watoto wengi hawana mapenzi na wazazi wao kwa sababu wengine hawataki kuwanyonyesha watoto wao. Kwa hiyo kunyonyesha ni sehemu ya kuzidisha mapenzi baina ilaka baina ya mama pamoja na mtoto wake, lakini pia ni sehemu ya afya katika upande wa mama. Kwa hivyo andikeni jedwali hili.
Na hii iliyoandikwa hapa juu, hii ni ndio maana tunasema kuna watu wengine wao kazi yao kupinga pinga, haya mambo shiriki, sio shiriki mambo haya. Mambo haya ni elimu ambayo itakiwa mtu afahamu kiundani. Mtu akitazama akiona hii namba anaona hizi ni namba tu. Sasa hizi namba zinasaidia nini? Hizi namba zina siri kubwa. Hii ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii 786. Hii ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tunaipataje hii bismillah? Tazama hapa vizuri. Tazama vizuri. Bismillah ikiandikwa tunaiandika hivi. Bismillah, Bismillahir Rahmani Rahim. Sawa? Hii ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa B ni 2, C ni 60, mim ni 40, alifu hapo ni 1, lam ni 30, lam ni 30, he ni 5, alifu ni 1, lam ni 30, re ni 200. Sawa, he ni 8, mimu ni 40, nuni ni 50, alifu ni 1, lam ni 30, re ni 200, alafu he ni 8, ye ni 10, mim ni 40. Sasa sio vizuri tu kukurupuka kuwaita watu wanafanya ushirikina, wakati inawezekana pia hufahamu haya mambo yako namna gani. Na haya mambo pia ikiwezekana watu wayasomee kiundani pia wafahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hizi herufi zote hapa ukizijumlisha zote, 2 jumlisha 60 jumlisha 40 1 30 30, zote hizi ukizijumlisha pamoja unapata idadi 786. Na hii 786 kwa lugha ya Kiarabu itaandikwa 786. Kwa 786 ni hii hapa. Kuna magari ambayo leo mnaona magari ya safiri yanaenda sehemu moja mpaka sehemu nyingine, utakuta juu ya gari pameandikwa namna hii. Sasa watu wengine huwa hawaelewi, wengine wasiokuwa wanafahamu mambo haya kiundani anasema ile ni alama Freemason. So Freemason, haya ni mambo ya kielimu. Hii ni alama, hii ni imepresent, imewakilisha. Imewakilisha nini? Imewakilisha Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa pia unapoona alama kama hii kuna kitu hapa. Unapoona kuna alama hii kama kuna kitu. Ukiona kuna alama hii kuna kitu kingine. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa utaalamu uliokuwa mkubwa, na kuna namna kusahihisha ili jedwali. Kuna namna ya kusahihisha kama limekosewa. Na ndio tunasema watu ambao wananunua vitabu vya kitiba katika maduka mbalimbali, lazima uwe na mwalimu. Lazima uwe na mwalimu wa kukuelekeza haya mambo kiundani, haya mambo yanaenda namna gani. Lazima uwe na mwalimu. Usione kurupuka kuchukua tu vitu moja kwa moja na kuvitumia. Kuna majedwali ambayo yanatakiwa yatumike katika maji, wewe unaweza ukatumia lile kwa ajili ya kuchoma tayari ukaleta madhara. Kuna majedwali yanatakiwa yatumike katika ardhi, udongo, wewe ukalichukua ukalitundika hewani hupate majibu. Kwa sababu gani? Ni lazima kwanza ujue huu wakfu niliokuwa nao huu una tabia gani? Ni naria, turabia, hawaia au maia? Ni naria, turabia, hawaia au maia? Tusende mbali huko katika elimu hii inshallah. Kuna clip nyingine nitakuja kueleza namna ya kuthibitisha kwamba huu wakfu na uandika mimi kwenye kitabu uko sahihi au umefichwa. Uko sahihi au umefichwa. Itoshe tu kwamba wakina mama wajawazito ambao hawatoi maziwa mengi kwa watoto, andikeni wakfu huu kwa kutumia wino wa zafarani. Wino wa zafarani, alafu baada hapo hii karatasi itayeyushwa katika maji. Katika maji utachanganya marashi kidogo na asali kidogo kwa mbali. Mwanamke yule atakuwa anatumia kuyanywa yale maji asubuhi, mchana na jioni. Ikiwezekana kila siku liandikwe lipya, na kila siku yale maji yatawekwa kama ni lita 3 au lita 2, basi zote zinywewe na zimalizike. Inshallah kwa haya machache itoshe tu kwamba tuendelee kusubscribe hii channel, kuna vingi mtajifunza. Waendelea kuangalia chini yake Bahari ya Tiba na Dua, utaona kuna mambo mengi sana kujifunza na kuweza kuandika. Kwa haya machache, na kama mtu una maswali, kuna namba zangu za simu pembeni, unaweza kunitafuta. Maalim Darweshi Zuberi Kawela Saidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.